Vipi wapenzi wa Sadi TV, mbele ya kamera kwa Scholastica pamoja na kaka mzuri kutokea Gospel Miracle. Kama unavyomuona atajitambulisha mwenyewe. Vipi kaka?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mambo mengine anasemaje?
Yako poa.
Vipi, kwa nini mlipanga hilo Gospel Miracle? Kwa nini?
Kwa sababu tulijisikia.
Kwa sababu mlijisikia, kwa nini hamkujisikia sijui Miracle Gospel mpaka mweke Gospel Miracle?
Yote ni moja tu.
Yote ni moja. Jina unaitwa nani kwanza?
Poras bin Isa.
Poras Biniza
Bin Isa.
Bin Isa. Kwa nini unaitwa Boras?
Poras.
Yeah.
Yaani ilijitokeza tu kwa hivyo. Mashabiki ndo wamenipanga hivyo.
Okay, unajishughulisha na nini hasa?
Mziki.
Muziki wa design gani?
Gospel.
Gospel ulianza mwaka gani?
Kitambo sana.
Kwani ndo ilikuwa fani yako ama ulijikita tu ukatokea ushakuwemo?
Hapana, ndo ilikuwa fani yangu.
Tokea bado ngali mdogo.
Yes.
Ulianza mwaka gani?
Hata sikumbuki kweli. Maana ni kitambo sana. Nilipoanza kwenye haya mambo ya kwaya kwaya kanisani. Yeah.
Kwa ulianza kwa yako kanisani ukajikuta tu ushaunda gospel yako ukaianzisha ama vipi?
Ni kwamba nilipokuwa naimba kwenye kwaya, tukachaguliwa waimbaji baadhi ya watu. Tukawa tunaimba, tunaimba. Yaani nilitoka kwenye kundi moja ambalo linaitwa The One Family. Baada ya mimi kutoka huko ndo tukaja tukaunda Gospel Miracle. Yes.
Okay, kwenye Gospel Miracle wewe ni kama nani?
Mimi ni mwenyekiti.
Kwa wewe ndo mwenyekiti ambao uliunda hiyo Gospel Miracle.
Sijasema kwamba nimeunda, ila mimi ndo mwenyekiti.
Bosi wenu yuko wapi? Anayewapasha support.
Marekani.
Ndo management yenu inafanyeje hasa ili iweze kuwasaidia kipindi mnaposhuti, kipindi cha mavazi nini na wasaidiaje?
Yeah, yani tukitaka kuingia studio anatuma hela, tukiingia location pia anatuma hela za kuvaa kila kitu. Yeah.
Yupo mmoja ama ni wangapi?
Mmoja.
Kama vile kwenye video moja mnachukua thamani ya shilingi ngapi?
Hela ndefu tu, yani tunafika hata 500,000.
Ndio hela ndefu.
Yeah, kwetu. Kwa sababu tupo camp.
Hiyo 500,000 mnampasha tu shuta, mnajikita tu kwenye mavazi, chakula, usafiri ama vipi?
Yani hiyo 500,000 ni, yani nimesemea kwa upande wa mavazi tu kwa sababu watu ni wengi. Yeah.
Okay, kwa hiyo video nzima inachukua thamani ya shilingi ngapi? Kama 500,000 unachukua sehemu ya mavazi. Mpaka kitu kiwe hewani kinatumia shilingi ngapi yani?
Yeah, sijawahi kupiga hesabu ya pamoja, ila utakuta shooter anapewa 300,000, 250,000 kutokana na quality tunayohitaji au ubora wa kazi yetu. Mavazi hivyo hivyo, makeup hivyo hivyo. Yaani unakuta gharama zinakuwa nyingi hata kwa chakula hivyo hivyo. Yeah.
Okay, turudi nyuma. Kwani hiyo kundi lenu sasa hivi na miaka mingapi?
Bado halijana mwaka.
Haijaona mwaka. Kwa na miezi tu.
Ndio.
Kwenye miezi hii imeachia ngoma ngapi?
2 zipo mtandaoni na hivi EP ndo tunaandaa.
Mnaandaa EP. Ya unaweza kanipashia initial ya EP?
Nusu album.
Nusu album ndo EP. Mnaandaa lini?
Tarehe 28
Tarehe 28 za mwezi huu, mwezi kesho.
mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Mpaka mkafikia stage ya kusema eti kwamba tuandae EP. Na umesema EP ni nusu albamu. Kwa hiyo hiyo EP ina nyimbo ngapi?
4.
Albamu nzima ina nyimbo ngapi?
8.
Kwa hiyo ina 12. Mbona ninavyosikia geti 12 12 kumbe ni 8?
Albamu, yani albamu kuna wale ambao wanaweza kaweka nyimbo 10, nyimbo 8, nyimbo 7. Ni kutokana vile mnavyojipanga.
Kwa hiyo nategemea na albamu. EP ndo nyimbo 4.
Yani unachukua tu ile nusu. Mfano kama sisi albamu yetu yani ina nyimbo 8, lakini tunagawa katikati tufanye nyimbo 4 kama ipi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Kwani kwenye gospel yenu hiyo mpo watu wangapi?
8.
Mpo watu 8. Na wote wanaimba ama madensa wamo na waimbaji wamo ama vipi?
Kwa waimbaji ni 7. Na Yaani hapo na CEO pia yupo humo katika hao watu 7. Na mimi kiongozi ndo wa 8, lakini hapo hivyo sijahesabu madensa.
Okay, vizuri sana. Kama hivi inatokea stage eti kwamba mnasema wiki kesho tunaweza tukaenda tukashuti. Mmeshajipanga kila kitu afu ikatokea mwanamke mmoja na ndo mwimbaji ambaye mnamtegemea nyinyi kama nyinyi. Afu inatokea ghafla tu anasema eti kwamba mimi sitokuwemo ama siku ile ambayo mnaenda kushuti mnamkuta hayupo. Kama wewe unaweza kusemaje wewe kiongozi? Au akaibiwa akaolewa?
Okay, ni kwamba kwenye kundi langu wote ni tegemezi, waimbaji wote ni tegemezi. Na hiyo inaweza ikatokea, lakini sidhani kama inaweza ikaniumiza sana kwa sababu waimbaji wote nawategemea na wote wapo vizuri.
Upo waimbaji 8, wa kike ni wangapi?
Watano.
Kwa wa kike ndo wengi. Okay. Kipi kilichowafanya zaidi mweke hiyo sherehe?
Ni kwamba tumetaka kuburudisha kwa mashabiki wetu, lakini pia kuitangaza injili ya Yesu.
Kwa nini msingetangaza hata barabarani mpaka mweke sherehe?
Tunaamini tukiweka sherehe watu wengi watakuja.
Kwani huo ukumbi ambao mnaandaa sherehe mna viti vingapi na mnaweza mkaingia idadi ya watu wangapi?
Havikosi watu yani kama viti 800 hivi.
Kwa hivyo ukisema watu 800 camp nzima sijui hata robo hata ishafika hata nusu. Si mnatangaza tu mnaenda naimba barabarani, oh sijui hivi kwa jina la Yesu nini, mpaka mfikia tu kabisa mweke tu sherehe kwa sababu kutangaza neno la Mungu pale vile kweli.
Yeah, tumejisikia tufanye hivyo.
Nimejisikia kabisa. Kwa hiyo sherehe yako unaandaa watu watafanyeje hasa mpaka wawasikilize?
Yaani pale tunazindua kwanza EP yetu, alafu tutaweka wimbo mmoja baada ya mwingine ili watu wausikilize. Ya, alafu kila mtu atatoa comment yake. Yeah.
Kwa hiyo sasa kama mimi nikiwafurahia na afu sina hiyo nyimbo zenu, mnaweza mkafanyeje ili nizipate?
Zitauzwa mule.
Mle ndani. Unaweza ukatuambia nini mwenyekiti wa Gospel Miracle kwa sisi ambao tunaokutizama?
Yes. Ni kwamba kwa wale wanaonitizama mimi nawapenda sana na nahitaji support yao kwa sababu bila wao hatuwezi chochote. Kwa hiyo nahitaji support yao sana tu. Ya, na ningeomba hata kwenye sherehe hii waje kwa wingi. Ya.
Kwa kiingilio ni bure?
Hapana. Kadi ya kawaida ni 5,000.
VIP?
VIP ni 30,000.
I say 30 kwa sababu atakula nini huyo?
Nenda ukajionee.
Umesema kwamba wakuzidi kufuatilia na wazidi kukupasha sapoti, afu wale ambao wanakuombea mabaya nao unaweza kuambiaje?
Naamini kwamba Mungu yupo. Na kwa wale ambao wananiombea mabaya, Mungu awasamehe, lakini pia azidi kukutana nao ili siku moja nifikirie mema.
Haya, kufikiria mema kaka mkubwa wa Miracle. Okay, endelea kusubscribe, like, share na comment ili upate maendelezo zaidi kutoka Sadi TV.